Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, ni tour ya aina yake iliyoandaliwa na shule ya msingi ya Ibun Jazar iliyoko Magogo Matatu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Walillahi alhamdu, watoto wameenjoy zaidi ya kuenjoy. Lakini mimi ni mtangazaji tu, tuwasikilize watoto wenyewe wanasemaje kwa kile ambacho wameweza kukiona katika siku ya leo. Na kama unavyoona mambo yanaendelea nyuma, ngamia, watoto wanaenjoy ngamia kama unavyomuona nyuma. Waseme wao kama wao wameonaje tour hii na utalii huu. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera niko naye akhi Hamid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako?
Hania.
Hongera.
Asante.
Umeenjoy leo?
Ndiyo.
Umeenjoy na kitu gani?
Kuogelea.
Kuogelea moja, mbili.
Kucheza michezo mbalimbali.
Umeona wanyama leo?
Ndiyo.
Kama wanyama gani?
Ngamia.
Ngamia moja, mbili,
Simba.
tatu,
Farasi.
nne,
Bata mzinga.
Ehe, kitu gani ambacho umekiona kimekufurahisha sana katika tour leo?
Wanyama.
Wanyama.
Ndiyo.
Mnyama gani ambao umempenda sana?
Ngamia.
Ngamia umempenda. Kwani umempenda? Ni mrefu mzuri, si ndio?
Ndiyo.
Ushampanda?
Bado.
Bado hujampanda?
Ndiyo.
Basi inabidi uwahi ukampande, au hutaki kumpanda?
Nataka.
Unawaambia nini wazazi pamoja na watoto wengine ambao hawajaja tour leo? Waje tour, si ndio?
Ndiyo.
Kwa sababu kuna vitu vizuri na wakija wataviona vitu vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako?
Rifqa Bilal.
Hongera kwa tour.
Asante.
Umeona wanyama gani katika siku ya leo au katika tour hii ya leo?
Twiga, nyani, simba na wengine.
Na wengine. Mnyama gani ambao umempenda sana?
Simba,
Simba. Kwani umempenda simba?
kwa sababu alikuwa mzuri.
Unawaambia nini watoto wengine ambao hawajaja leo na wazazi kwa ujumla kuhusiana na utalii wa leo wa Dar Zoo?
Naambia hivi wasikose Dar Zoo, kwa sababu Dar Zoo ukija utajifunza vitu vingi zaidi.
Mashallah. Hongera, asante.
Asante.
Na hao unawaona ni wanafunzi wa Ibun Jazar Primary School. Kwa kweli wameweza kuenjoy vilivyo kabisa, na ili kuonesha kwa namna gani wameweza kuenjoy, nataka niwaulize maswali yangu hapa. Kuna maswali ambayo nataka niwaulize na at the end utaweza kujua kwamba wameenjoy kwa namna gani ama nyingine. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera Mohamed Isa Gingi akisaidiana vilivyo na akhi Hamid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yes, I want to ask you a questions concerning this tour. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Okay. The first question is, how many legs does an elephant have? Raise up your hand and then you will answer me. Yes. You?
4.
4, not 2.
No, 4.
Have you seen it? The elephants.
Yes.
Where?
There.
Okay. Lion?
Yes.
Lion, have we seen it?
Yes.
Okay, 4. Good. Congratulations. Thank you. There are another question. What will you tell your parents after this tour? Who can answer me this question? Okay. You?
I will tell my parents I was happy and I feel good.
Okay. Thank you. Another one?
I will tell my parents I learned about domestic animals and wild animals.
Okay. Thank you. Another one?
I will tell my parents I learn about domestic animals and wild animals and their behavior.
Okay. All, have you enjoyed it in this tour?
Yes.
Okay. How about food? Yes.
How about food? Food was good?
Yes.
Okay, you?
Was good.
Was good. Yes. Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, Ibun Jazar Primary, hawa wanafunzi wakiwa darasa la kwanza, la pili na la tatu, tukiwa hapa Dar es Salaam Zoo. Kesho darasa la nne, la tano na la sita tutaelekea Morogoro, mji kasoro bahari, kwa ajili ya kwenda kuangalia vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuviumba. Kumbuka kwamba Ibun Jazar pekee, kama nilivyokuambia, ndiyo shule pekee inayoweza kutimiza malengo ya mwanao. Usichelewe na wala usisite kuichagua Ibun Jazar kama shule yako nambari 1 ambayo itamjengea msingi mzuri mtoto wako. Sina la ziada. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera nilikuwa naye Mohamed Isa Ginge akisaidiana vilivyo na Akhi Hamid. Niseme bye bye na kwaheri.